Kenya Kwanza leaders led by President William Ruto's aide Farouk Kibet have reaffirmed their commitment in conducting harambees and addressing congregants in church, stating that their contribution are act of generosity. Speaking in Uasin Gishu County, the leaders criticized former Deputy President Rigathi Gachagua for his opposition to the Social Health Authority SHA, despite supporting it while in government. The leaders continued from where President William Ruto had left, despite his earlier declaration banning contribution in churches. Speaking at Tebeswet Primary School in Uasin Gishu County, the Kenya Kwanza allies, including Farouk Kibet, spearheaded Harambee that brought together 25 churches. They asserted that they would not abandon the practice of making contribution to churches. While during that meeting, Bungoma Governor Ken Lusaka stated that giving is biblical. According to him, Deuteronomy 16 verse 17 says that no one should appear before the Lord empty-handed.
Na niseme hivi kwa sababu hii kazi tunafanya ya kuchangia iko katika Biblia. Kumbukumbu la Torati 16 na 17 inasema kwamba usiende kwa nyumba ya Bwana bila chochote, na uende kutoa kulingana na vile Mungu amekubariki. Bwana Yesu asifiwe.
Uasin Gishu Governor Jonathan Bii added, building churches has existed since ancient time. One of the reasons Jesus was crucified was because he said, I will destroy this temple and rebuild it in 3 days. Likuyani MP Innocent Mugambe emphasized the role of church in society, saying without churches, many people would have turned into crime. If oppose God's work, then you are supporting evil. The leaders contributed a total of 11 million shillings, insisting the action were rooted in biblical teachings. Majority Leader in the Senate, Aaron Cheruiyot, noted that if giving tithes and holding harambee in church has now become a matter of public debate, then the church must stand firm. If not, do not take a stand, soon even the offerings you give will be scrutinized. Kilifi North MP Owen Baya added that the Bible does not set limits on what one should give. The wise men brought gold, frankincense, and myrrh to Jesus, but the Bible tells us to bring valuable offerings to the church. The event took place just days after President Ruto pledged to contribute 20 million to a church in Nairobi, followed by another donation last Sunday in Uasin Gishu of about 20 million.
Viongozi wengi wamezungumza na wamesema mambo mengi mazuri ambaye serikali inaendelea kufanya. Na unajua Mheshimiwa Bwire alizungumza akataja mambo mengi sana na akasema ndugu zetu hawapeani ripoti. Lakini hakuna shida Mheshimiwa Bwire. Mimi nafikiri tumegawa kazi. Kuna wale wa kupeana ripoti mbaya na wale pia wa kupeana ripoti mzuri. Kwa hivyo wacha tugawe kazi iwe namna hiyo. Wananchi atasikia na mwishowe atajua ukweli inasimama wapi. Huyu mwananchi ambaye anatusikiza hapa Uasin Gishu anajua alikuwa ananunua mbolea shilingi ngapi na kwa sasa ananunua shilingi ngapi. Anajua ile mbegu ya kupanda ya Kenya Seed ilikuwa inatoka shilingi ngapi kwa kilo na kwa sasa imeshukishwa mpaka shilingi ngapi. Hayo si mambo ambaye hata iandikwe isemwe nini ama nini utamdanganya mwananchi wa kawaida. Wale unaweza pumbaza pengine ni wale wa Facebook na Twitter kule Nairobi ambao hawajui chakula inapandwa namna gani. Au utadanganya kwa sababu ni watu wameshinda tu pale na wanapiga piga story. Lakini huyu mwananchi wa kawaida hapa mashinani anajua ukweli wa mambo ambayo ile maneno inaendelea Kenya hii, na hawezi kudanganywa na kupotoshwa na habari za uongo ambazo zimejaa sana katika taifa letu la Kenya. Hawa wanajua pia ukweli ya kwamba wakati rais wetu anashika nchi hii maneno ilikuwa ngumu ya kimataifa. Hata pangepewa magician, upewe nchi ambaye kwa ushuru ambaye unakusanya 70%, yani for every 100 shillings 70 shillings goes to pay debt. Hata wewe ungepambana na hali vile rais wetu anapambana naye. Na lazima tumshukuru na tuseme because of the bold decisions that he has taken, Kenya has not defaulted. Tungekuwa tumepigwa mnada saa hii, tungekuwa mabibi ya watu ya wale tuko na madeni yao. Nchi hii ingepigwa mnada kama rais angejikaza Kuona kwamba tunalipa madeni ambaye wale walikopa ndio tena wako mstari wa mbele kupiga kelele na kusema, oh, sijui hii haijafanyika, ile haijafanyika. Sisi tunamwambia tafadhali, rais wetu wa taifa la Kenya, hii investment ambayo unafanya katika sekta ya kilimo, katika sekta ya masomo, katika sekta ya afya, wakati historia ya taifa letu itaandikwa hapo mbele, wakati siasa zimeisha hizi na kelele kelele, wananchi watakumbuka ile kazi mzuri ambayo utakuwa umefanyia taifa letu la Kenya. Ni kweli ama si kweli? Mtakumbuka ama mtasahau?
Baba Raila Amolo Odinga pamoja na President wetu William Samoei Ruto wameamua kufanya kazi nyingine ngumu sana, to connect, to unite all Kenyans. Wanaongea juu ya kitu ambacho tunaita usawa, na nimeona kwamba hii mambo ya usawa ni kama nyinyi hamjaielewa vizuri. Hii mambo ya usawa inasema kwamba kuna Kenya hii ambayo ukienda Marsabit kwa leo, wamama wamebeba watoto wao miezi 9, na wakiwazaa watoto chini ya miaka 5, kama wamezaliwa watoto 10, 9 wanakufa. Lakini ukienda Nyeri, watoto 10, mmoja anakufa kwa sababu hakuna usawa. Hii usawa ambao Raila Amolo Odinga anazungumzia na rais wetu William Ruto inasema kwamba ukienda Mandera, lami Mandera yote kama county kuna lami kilomita 2.5. Na ukienda Nyeri, lami ambayo unapata Nyeri ni kilomita 788. Inamaanisha kwamba mtu ambaye ako Nyeri ana consume lami karibu 300 kuliko mtu ambaye ako Mandera. Hii ndio usawa William Ruto anaongea juu yake, na hii ndio usawa Raila Amolo anaongea juu yake. Leo ukikuja kwetu Nyanza, ukiangalia level 4 hospitals pale Nyanza, Nyanza yote ambayo iko na counties 6 mpaka ile Nyamira na Kisii, level 4 hospitals ziko 5 peke yake. Lakini ukienda Kiambu, level 4 hospital ni 44. Hapa iko usawa gani? Hii ndio usawa ambaye Raila Amolo Odinga na ndugu yake President Samoei Ruto wanaongea juu yake, kwamba ukienda pali popote hapa Kenya lazima maendeleo yawe sawa, lazima resources zifikie Wakuria, zifikie watu wa Turkana, zifikie Maragoli, zifikie Mkisii, ili Kenya ikue Kenya moja. And I'm telling you as I finish, the business of building this country and making it one country will be a business for people who believe that Project Kenya is possible, not those who believe that Kenya must always be a country that only builds one region and a country that only serves a few individuals against all of us Kenyans. We are committed to the cause ambayo Baba Raila Amolo Odinga na cause ambayo William Samoei Ruto wametoa ili wa unite hii country, and us as younger generation, we have got all the responsibility to water, to nurture, and to support that unity and the dream of making Kenya one Kenya.
Tunataka kuambia wananchi wote wa Kenya kwamba serikali iko imara. Serikali iko imara. After all, ile mashida yote yenye tumekuwa nayo sasa yote tumeleta ndani. Ile watu walikuwa kidogo wanasumbua nchi, wote wako ndani sasa hii. Na tunataka kushukuru rais kwa sababu kwa mara ya kwanza ametumia ujasiri kama rais ya nchi kuhakikisha kwamba the country is one na nchi yetu isonge kama nchi moja. Hata wale ambao wamebaki bado huko, bado tunaambia rais, leta hawa ndani ndio Kenya yetu iende vizuri kama nchi moja. Na watu wasijisumbue. Nilikuwa nasikia gavana mwingine akiuliza ati sasa mumeleta upinzani ndani, mumeleta nini ndani, kwani shida yako ni nini? Shida ya Kenya ni mambo mingi yenye sio upinzani. Iko shida mingi Kenya hii. Na kama upinzani wamesema wacha tuingie serikali tufanye kazi pamoja, why is that a problem? When Kenya becomes one country, why should that be a problem? When there are no issues yenye upinzani wanafaa ku raise, why should that be a problem?
Kwa hivyo mimi nataka nishukuru rais kwa sababu ameunganisha nchi. That is the direction we need to take as a country. That is the direction even bishops and reverends and pastors are supposed to take advantage of.
Nakuja hapa Uasin Gishu sio ati nimepotea ama sikuwa na kitu ya kufanya. Nimekuja hapa kama jirani mwema na kwa sababu pia nampenda Mwenyezi Mungu. Kwa sababu Mwenyezi Mungu amefanya mambo makuu katika maisha yangu. Kwa hivyo mahali nasikia kuna mambo ya Mungu, mimi siwezi kukosa hapo. Na nimekuja pia kuchangia, na niseme hivi kwa sababu hii kazi tunafanya ya kuchangia iko katika Biblia. Kumbukumbu la Torati 16 na 17 inasema kwamba usiende kwa nyumba ya Bwana bila chochote, na uende kutoa kulingana na vile Mungu amekubariki. Bwana Yesu asifiwe. Ndio mheshimiwa, mmekaa pamoja wakasema wacha tuunganishe Kenya, let everybody be part and parcel of this government, so that hii kitu ya kusema the winner takes it all ndio inafanya watu wanapigana. Kwa hivyo tunawashukuru na nishukuru Mheshimiwa Raila kwa sababu nimemuelewa. Mimi nimekuwa Addis Ababa na nikaona kitu kimoja ambacho pia alifanya. Kama angeendelea, alishindwa kwa round 2. Kama kwa sababu zingekuwa round 7, kama angeendelea huyo mwingine mwenye alishinda hangepata, na wange nullify 1 year, hatungekuwa na mtu yeyote ambaye amechaguliwa. So he put the interest of Africa first before his own personal interest, na ndio pia amefanya katika Kenya yetu. Tuko pamoja. So we want such magnanimous leaders. Na tushukuru Mheshimiwa Rais. Tukiongea mambo ya SHA, mimi kama governor na former speaker, nilikuwa speaker wa Senate, ninalipa shilingi 59,000 every month inaenda kwa SHA. Mimi nina bima ile inanilipia kwa parliament na bunge la Bungoma. Kwa hivyo hiyo 59,000 inalipia wewe ambao haujiwezi. That's the money that's going to assist you, kwa sababu mimi nina bima lakini nimekulipia wewe ambayo umejiregister na ambayo haujiwezi. That is how SHA works. As simple as that. Wale wanapinga wana uwezo, lakini wewe siku utakuwa mgonjwa ndio utajua kwamba hii kitu kumbe inatusaidia. Kwa hivyo nataka niwaulize, let us register, kwa sababu wale wajiregister, mtu anasema haifanyi na hajajiregister, hajaenda kule. Hiyo ni kuleta mambo ya uongo. Kuna mambo mengi Mheshimiwa Rais anaendelea kufanya. All he needs ni sisi tumuunge mkono kwenda mbele. Na hapo ndio mimi niko. Mimi ni mfupi lakini naona mbali. Sijawahi kuwa kwa upinzani tangu niingie siasa. Haki ya Mungu. Na huwa anasema inzi lazima akufe, lakini nategemea unakufia wapi. Ile inzi mjinga atakufia kwa choo. Ile inzi haiko na akili itakufia kwa maziwa. Mimi nakufia kwa maziwa. Kila mtu anataka kuwa kwa serikali. Huko upinzani iko baridi nyingi. Tuulize wale wamebaki. Kama baba na mama wamehama kwa boma, na wao ndio walikuwa wanaongoza. Wewe mtoto unaendelea kupika hata mpaka imehama, unabaki kwa boma peke yako kufanya nini? Si uhama pia uende. Baba ile mkubwa wa Azimio amekuja. Sasa watoto jameni, kujeni tufanye kazi pamoja. Tujenge Kenya yetu. Let us support the president. The president means well. Hata ukioa bibi yako hawezi kuwa miezi 3 na anaanza kutema mate. Hiyo haitakuwa mimba yako. Yako inachukua 9 months. Ndio unaanza kuona matunda. Ndio unaona sasa vitu imeanza kubadilika. Unaanza kuona mambo ya housing inaanza kushika, mambo ya mabarabara. Wakati waliingia uchumi ilikuwa mbaya, but now hata huko kwetu contractors wameanza kurudi kwa barabara kutengeneza barabara. So all we want to ask of our people, let us support the president, and we are sure he's going to transform this country.